Kuua uzima wa vitu vyako nukta mkato.
Aha.
Mfano ndoa mkato, kazi mkato, biashara yako mkato, elimu yako mkato, familia hata afya ya mtu.
Inakufa, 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 inakufa. Aha.
Kifo kinaanzia rohoni mkato, Yaani kwenye maneno nukta.
Unasikia kanisa?
Amen.
Kifo kinaanzia rohoni, yaani kwenye maneno.
Amina.
Unaweza ukamwona ndugu yako anatembea kimwili, kumbe kiroho alishakufa.
Amina.
Sasa siku nagundua kwamba anakufa, mnaenda kumzika, kumbe ile pale ndo anamalizika, ila alishakufaga kiroho. Hata kama useme amina. Leo jamii ya watu wengi duniani walishakufa kiroho. Angalia hata maisha yako, hauna amani, unachokifanya hakiendi, yote yanaharibika. Wewe mlengo mwenyewe unayefanya kile kitu ulishapigwa katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Unaweza ukamwona mtu katika hali ya kawaida anafanya mabaya, lakini yale mabaya alishapigwaga muda mrefu. Sasa akaja kujidhihirisha katika mwili, na wewe ndio ukajua fulani ndio mwenye tabia hii. Lakini ile tabia alishapigwaga katika roho, kwa sababu maneno ni roho kamili, yanasafiri, yanatembea, yanasafiri, yanatembea. Kumbe haya maneno ni roho kamili, yakitamkwa yanasafiri kuleta matokeo ya kimwili. Yakitamkwa tu ndio unaanza kuonekana kwamba fulani amelazwa, fulani amefilisika, fulani magonjwa yaishi. Lakini ule mchezo ulichezewa kiroho, yale maneno aliyotamkiwa, aliyonenewa yale maneno mabaya yakasafiri, yakasafiri kuleta matokeo ya kimwili katika maisha ya mtu. Haleluya! Unaweza ukajiona ukasema tatizo lako ni la leo, kumbe ni tatizo la muda mrefu, lina miaka mingi. Kwani nimeanza kuumwa lini? Nimeanza kuumwa jana. Kumbe ulishaumwaga muda mrefu. Sasa yale maneno uliyotamkiwa yakasafiri, kwa sababu maneno ni roho kamili, yakasafiri, yakatembea, yakaleta matokeo ya kimwili katika maisha yako. Lakini Yesu wa mkombo yuko kwa ajili yako. Yesu wa mkombo kwa ajili yako. Haleluya! Kama nitamka